Yaani wale ambao walisoma kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1992. Huu ni umoja ambao tumeunda miaka kadhaa iliyopita, na ni umoja ambao kimsingi ulianzisha kama ni kundi la WhatsApp, WhatsApp groups. Kwa hiyo limekuwa ni kundi la namna hiyo kwa kipindi chote hicho, na mimi ndo alinichagua kama mwenyekiti wao. Yako makundi mengi. Mimi mwenyewe binafsi na makundi zaidi ya 10 ya WhatsApps, lakini hili limekuwa la aina yake, limekuwa ni kundi ambalo kwa kweli ni zaidi ya makundi yale ambayo ninafahamu, kwa sababu ni kundi ambalo limejikita zaidi katika kuweka malengo na mipango mbalimbali ya kusaidiana kama wanakundi wanachama, lakini pia kwenda mbele zaidi kusaidia jamii zenye mahitaji. Kwa hiyo naliona ni kundi la aina yake kwa tofauti na makundi niliyozoea. Kama unavyoniona mimi hapa niko Arusha kutokea Dodoma, na moja ya majukumu shughuli zilizofanyika hapa, kwa mfano leo tulitembelea hospitali moja kwa ajili ya kutoa misaada, kuwatembelea watu wenye mahitaji na kwa ajili ya hali yangu kwa maadmini wa magrupu mbalimbali, kwanza watambue kwamba magrupu haya si sehemu, sio platform tu ya kufanya vitu tu vya mzaha, utani, kuchati tu, hapana. Kwa sababu inawakutanisha watu ambao wako sehemu mbalimbali wametawanyika. Sasa ni sehemu, ni platform muhimu ambayo unakusanya mawazo ya watu ambao kama nilivyosema, kundi letu tuna wanachama wengine ambao wako United, wako Marekani, wengine wako Uingereza. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba umepata uwanja wa kukusanya mawazo ya watu walio sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kumbe tukitumia vizuri makundi haya, maadimini wakiyatumia vizuri yanaweza kuwa na faida. Yatakuja mawazo mle, watu watakuja na mawazo, watakuja na uzoefu walionao katika maeneo wanayoishi, wakaja kushare na wanachama wenzao mle ndani, na wanachama wakanufaika.
La, jina langu naitwa Ngoje Lomnyaki, naishi wilaya ya Monduli.
Ah, Monduli.
Nimekuja juzi kumuuguza mama. Jamani, nawashukuru kwa kuja wilaya yetu kututembelea. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Tupo hapa kwa ajili ya umoja wetu. Sisi ni walimu ambao tulimaliza shule katika chuo cha Kasulu TTC, na tuna kundi letu la WhatsApp ambalo linatukutanisha kila mwaka. Kwa mwaka huu tuliamua tuje mkoa wa Arusha kwa maana ya kufanya utalii wa ndani, lakini pamoja na hilo tukaonelea ni kwamba si vyema tukaondoka hapa bila kufanya tendo ambalo litakuwa na sisi tumesaidia jamii. Kwa hiyo tukaonelea tuje katika hospitali ya wilaya ili kile kidogo ambacho tulicho nacho tuweze kushare na wagonjwa waliopo katika hospitali hii.